Karibuni katika mkutano huu na waandishi wa habari. Ni mkutano maalumu ambao unahusu maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani na namna ambavyo tumeshirikiana na wadau mbalimbali katika kukamilisha siku hii. Lakini vile vile tunamtambulisha rasmi mdau ambao tutaendelea kushiriki, wadau ambao tutaendelea kushirikiana nao na mikakati tuliyoweka katika kuhakikisha kwamba tunapaaza sauti ya Kiswahili. Miongoni mwa wadau tunaoshirikiana nao katika siku hii ni mwenzetu ambaye anasema paaza sauti ya Kiswahili. Hiyo ndio kauli mbiu yake, paaza sauti ya Kiswahili duniani. Na si mwingine bali ni Africa Proper Education Network APE, ambaye anachapisha vitabu mbalimbali vya lugha ya Kiswahili. Na vitabu hivi vimekuwa vikitumika katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuchota maarifa, lakini vile vile kupata burudani mbalimbali. Na si hivyo tu, amekuwa akichapisha kazi mbalimbali za waandishi wa zamani ambazo tukizisoma tutajua walikuwa na falsafa gani katika maisha, lakini waliishi namna gani, ni nini walikiona katika jamii na walikuwa na mawazo gani katika kuendelea kuifanya jamii yetu iishi vizuri. Kwa hiyo mwenzetu APE tumeshirikiana naye katika kuandaa Siku ya Kiswahili Duniani, na kimaalumu kabisa yeye alichagua tarehe 5 mwezi wa 7 2024, siku ya matembezi. Matembezi haya ni ya wanafunzi na wadau wa Kiswahili katika kuhakikisha kwamba tunapita barabarani mtaa baada ya mtaa tukitangaza kwamba tuna siku ya Kiswahili duniani. Na mwenzetu APE akasema mimi basi nitoe sare ambayo itavaliwa na watoto watakapokuwa barabarani. Na amechapisha fulana mbali, fulana hizi unazoniona nimevaa, ametoa fulana hizi kwa ajili ya wanafunzi watakaokuwa barabarani kwenye matembezi ya siku ya Kiswahili duniani. Na matembezi haya yanafanyika tarehe 5 mwezi wa 7 2024, na matembezi yataanzia pale Biafra. Tukitoka Biafra tutakuja hapo studio, Kinondoni studio. Baada ya kutoka Kinondoni studio tutakuja Mwananyamala hapa, baadaye tutakuja Makumbusho na tutahitimisha pale viwanja vya Posta. Na tutakapofika viwanja vya Posta pale kutatolewa zawadi. Kwanza zawadi zitakazotolewa ni washindi wa insha. Wanafunzi wa sekondari wameshiriki kwenye uandishi wa insha na wapo walioshinda ambao watapewa fedha taslimu pamoja na machapisho mbalimbali. Na mwenzetu APE akasema naunga mkono jitihada za kutoa vitabu na mimi nitatoa seti ya vitabu. Tena vitabu ambavyo vina historia ya muasisi wa Kiswahili Shaaban Robert. Kwa hiyo atakuwa na seti ya vitabu ambavyo navyo atavitoa kwa washindi pamoja na shule zao ambazo shule wanazotoka, ambazo shule wanazosoma watoto hao. Kwa hiyo kutakuwa na shamra shamra, na panapo majaliwa tunayemtarajia kuwa mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Chalamila. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tutakapokuwa pale tutakuwa na mambo mengi ya kujifunza, kuona ni nini, ni wapi tulipotoka, tuko wapi, lakini tunalenga wapi. Lakini je, kwenye usomaji wa vitabu tumejipanga vizuri kwenye kusoma vitabu? Na niendelee kusema kwamba APE ana mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba vitabu vinafika sehemu mbalimbali. Katika kupaaza sauti ya Kiswahili ameweka mkakati mwingine wa kuhakikisha kwamba anapita katika ofisi mbalimbali za serikali na binafsi kwa viongozi mbalimbali akitoa vitabu mbalimbali. Lengo lake ni kwamba vitabu vifike katika jamii. Yeye anasema kilipo Kiswahili na yeye yupo. Kwa hiyo ukiona Kiswahili kiko mahali, BAKITA, APE na wachapishaji wengine wapo ili kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafika. Kwa hiyo atakuwa na programu hiyo ya kusambaza vitabu kwa watu mbalimbali, kwa shule mbalimbali. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba watu wanajifunza Kiswahili. Na kama ambavyo nimesema kwamba tutakuwa na hiyo siku ya tarehe 5, wako pia wachapishaji wengine kama Nyambare Nyangwine, na yeye ametoa fulana kwa ajili ya wanafunzi watakaoandamana, lakini pia atatoa zawadi ya madaftari kwa wanafunzi ambao wataandamana, watakuwa kwenye matembezi na kalamu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa jamii yote tujitokeze vizuri tarehe 5. Tutaanza matembezi yetu Mungu akitujalia. Kwanza tutaanza na kule kupashapasha mwili, kupiga jaramba kuanzia saa 12.
Mpaka saa 1 kamili tutaanza matembezi, na matembezi hayo yataongozwa na bendi ya magereza. Kwa hiyo kwa hakika unaipata picha namna ambavyo itakuwa nzuri barabarani, lakini pia utakuwa ni wasaa mzuri sana kuweza kujua kwamba tunashirikiana na watu mbalimbali katika kufanikisha siku hii. Kwa hiyo tunapozungumzia maadhimisho ya siku ya Kiswahili, si Baraza la Kiswahili peke yake. Tunao wadau mbalimbali kama wenzetu wa APE na mwingine aliyemtaja Nyambare na wadau wengine ambao tunashirikiana katika kuadhimisha siku ya Kiswahili. Tarehe 7 ni kilele, tutakuwa pale JNICC. Tusipange kukosa, tuwe pale JNICC tuweze kusikiliza, kupokea hotuba za viongozi wetu wakuu wa nchi, lakini vile vile kuona shamra shamra za Watanzania. Sisi tunasema ni watu wa fujo isiyoumiza, kama anavyosema mgeni wetu nani anaitwa Bongo Zozo, anasema tuna fujo isiyoumiza.
Bongo Zozo.
Kwa hiyo tutakuwa na fujo isiyoumiza. Kwa hiyo tutakuwa pale JNICC kuhakikisha kwamba siku yetu ya tarehe 7 inakwenda vizuri. Lakini pia niwaalike, hata kesho tuna mjadala. Tuna mjadala wa kuonyesha uzoefu wa nchi nyingine katika ufundishaji wa Kiswahili ambao utafanyika pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maktaba pale, ukumbi wa maktaba. Tutaanza saa 3 kamili. Na APE naye anasema na mimi kilipo nipo, na yeye atakuwepo pale kwa wanaotaka machapisho, tena machapisho mengi kwa bei rahisi. Anasema atauza kwa hasara, lakini hasara ambayo anajua lengo lake ni kujenga nchi. Kwa hiyo kama unataka kitabu chochote cha waandishi wa zamani, vitabu vya Shaban Robert, vitabu vya Penina Muhando, vitabu vya Mbogo na vitabu vya waandishi wote unaowajua, ukifika kesho Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utapata. Tarehe 7 ukija JNICC utapata. Na bei anayokupa yeye anasema ni bure, ameamua kugawa, yani bei ni sawa sawa na kwamba amekugaia. Lakini vile vile tunaye nguli wa Kiswahili na balozi wa Kiswahili wa baraza ambaye yeye ni kijana mshtiti, lakini vile vile ambaye yeye amekuwa akisimama kwenye majukwaa ya kijamii na hasa mitandao ya kijamii. Anasema sako kwa bako. Tunahakikisha kwamba tunakwenda sawia kukipeleka Kiswahili mahali popote ulimwenguni. Naye anasema kilipo Kiswahili Joram yupo. Joram Mkubi leo tunaye, naye atawaeleza katika maadhimisho haya. Yeye anaelekea Canada. Haendi Canada kucheza, haendi Canada kutembea, anakwenda Canada kueneza lugha ya Kiswahili pamoja na utamaduni wake. Lakini baada ya kumaliza haya, yako mengi mazuri tutakuja nayo.